Hivi natamani sana yule jamaa afunge hata goli kwa sababu mimi nimemuona mchezaji mzuri sana yule jamaa.
Atafunga, muda bado upo. Tarehe 8 anafunga.
Atafunga siku zingine, sio tarehe 8.
Tarehe 8, tarehe 8 atafunga.
Hamna tarehe 8 bado bwana. Kweli?
Sure.
Kwa timu bado bana, hamna bana.
Tarehe 8 atafunga.
Yaani timu ya kushindana na Yanga bado.
Timu ipo.
Ila una timu ya kawaida, umepata wachezaji wazuri, lakini kwa timu kabisa kama timu bado.
Hiyo hiyo.
Ndio maana tunaona hata kipindi cha kwanza walikuwa bado wachezaji walikuwa wanapishana pishana sana, yani bado kikosi bado hakijawa ile kamili ya kushindana na Yanga kabisa.
Timu ipo. Tunamsubiri Yanga. Eh, ndio.
Eh bana, unachukua tatu.
Wao unakula mbili bila. Mbili bila. Mchana kweupe na vile vitenge vyako mbili bila mchana kweupe.
Mbili.
Ndio manake mbili bila.
Timu hii unifunga mbili.
Hiyo hiyo.
Wallahi na hapa labda ngoja labda kikosi cha Yanga ambacho kikosi B, maana sisi hata sisi kikosi B chetu ni kipi?
Acha kuapa wewe, ushakula mbili bila.
Maana hata kikosi B tukikupangia kwa timu yako bado tunakufunga kabisa, nakwambia.
Ete na ndio unavyojidanganya.
Sasa hem, jiulize sisi Chama anaweza kukaa nje, Dube anaweza kukaa nje, sisi hapa Msonda yuko nje, Pacome anaweza kukaa nje.
Eh? Ndio.
Sasa wewe Bobu, sema kile kikosi tukikuwekea utachomoka.
Unamwacha nani? Unamwacha nani?
Utachomoka.
Bwana wewe, pale sasa tuna mashangazi pale, tuna watoto wadogo 2000.
Siachi mtu bado. Yaani wamepata wachezaji, baadhi ya wachezaji wazuri.
Wote.
So wote.
Wote.
So wote.
Wote. Ndio maana tukawasajili.
Sikufichi. So wote. Baadhi ya wachezaji akiwemo tu huyo namba 7 yule pale. Anajua. Yule peke yake nimemuona tu mikimbio yake. Na wengine wa hapa kibongobongo kina nani?
Kwanza shughuli yako.
Shughuli. Nimekuja kuangalia.
Baada ya kunywa supu.
So supu. Mimi nimekuja leo kwenye mechi ya Simba.
Sema ukweli. Inakuhusu shughuli?
Nimekuja kuangalia ili kusudi tujue kabisa hiyo tarehe 8 ubishi mnaoleta mtaani kweli au ndo timu yenyewe ndo hiyo.
Shughuli sio yako, unafiki tu.
Mnajitahidi kidogo. So nafiki tarehe 8 wewe njoo.
Mchezo wa jana ulipoushuhudia, kikosi kipi ambacho kina kidogo ambacho kinaweza kutoboa?
Kikosi cha pili.
Cha pili, kwa nini cha pili?
Kikosi cha pili nimeona kidogo yani wanacheza kidogo, wanapishana vizuri, hata mikimbio yani wanakimbia yani kiujumla wana ule ushapu, yani timu badilika kwa kiasi. Wanacheza ile ushapu tofauti na kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza nimeona kina Ngoma wale pale. Ngoma namuona kabisa msimu ujao atapata shida. Kwa jamaa wa kikosi cha pili kile. Kile kikosi cha pili kiko imara sana, nimekiona.
Kwa hiyo ndio kinaweza kikaumiza zaidi katika ligi kuu ya nchi.
Wanaweza wakashindana na timu zingine.
Wanaweza, lakini
Lakini sio kwa sisi sasa.
sasa
Sisi hatupo huku. Yaani sisi hatupo hapa. Sisi hatupo na timu hii hapa. Hii timu yao waliosajili ni nzuri, ila wakicheza na Namungo, Mtibwa na yani wengine Geita Gold sio Mtibwa huko. Yaani hao sawa kabisa, wana timu nzuri tu. Lakini kwetu sisi bado. Wewe uogopi Yanga? Sema tu kweli wa Mungu. Wewe uogopi? Yaani sisi wenyewe tunaiogopa. Mimi shabiki wa Yanga naiogopa. Yaani timu yangu naiogopa.